Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Siamini ya kwamba mtumishi wa Mungu anaweza akafanya kazi ya Mungu bila roho wa Mungu. Na waga ninakemea kila mtumishi ambaye hana roho wa Mungu, anajiita mchungaji, anajiita nini, sio mchungaji, ni majina tu ambayo amejipa.
Mwambia hii yote unajua kwamba mimi nilitoa testimony ya uongo. Nikiongea naye hivi live. Nikamwambia Pastor Ezekiel, hii unajua kwamba tulielewana unipe 100,000. Hamjawahi nipa. Mkaniambia mko busy, mko busy, mko busy. Nikaamua kuachana na hizo pesa, nikaanza biashara yangu. Hao watu ni walikuwa wananitumia pesa, walikuwa ni watu wako ambao walikuja kufa. Na mimi kwa njia ya msaada, hakuna mwenye mahali ambaye nilikuwa natoa hizi maji zako.
Lord.
Amen.
My name is Anderson Odhiambo. Niko na testimony.
Ehe, sasa ulikuwa upendi station yangu.
Nilikuwa sipendi station yako na jicho pia nilikuwa hiyo ambayo alikuwa amepiga ilikuwa haionekani. Lakini hiyo siku uliongea kwa TV ukasema kama wenzako wanatoka, niliona kwamba wengine wanatoka huko side za kwetu huko Kisumu, mimi ni Mjaluo. Wengine wanatoka Homa Bay na wanapata uponyaji, mbona si mimi? Monday na hata jicho sasa nashukuru ilikuwa haioni kabisa, lakini inaonekana. Naweza kuonyesha picha katika hizo vile ilikuwa inanisumbua nikikula kitu ngumu. Hiyo ndio picha ambayo vile ilikuwa nikikula chochote ngumu ilikuwa ina bleed hivyo, kwa sababu daktari alisema hiyo jicho lako hata upeleke wapi haitaonekana. Lakini vile nilipofika pale nikaingia kwa hii kanisa, niliingia ni kama nimeingia kwa nchi nyingine, macho ikarudi sawa, ikawa hii ilikuwa nauma imepungua kabisa.
Wewe ni wewe. Si unaona vile amepona sasa?
Nimepona, nashukuru.
Hata huwezi amini. Daktari alisema
Hii jicho hakuna vile tunaweza kusaidia kwa sababu mwenye alikupiga ili katika karibu na lens, na lens waga ikiguzwa hakuna binadamu yoyote anaweza katengeneza.
Kwa majina anaitwa Anderson Odhiambo Okello. Mimi ni mkaji wa Ukunda, Kwale County. Nikianza mimi nilikuwa napenda makala ya hii Jicho Pevu ambaye alikuwa akiangazia mambo ambayo yalikuwa tofauti tofauti. So kuna siku nikafikia ka video fulani ya utapeli kwa jina la Mungu. Nilivyoyaona na yale ambayo nilikuwa nikifuatilia pale kwa katika TV ya New Life Prayer Center, ilinisababisha nikakuwa na nia na mimi naye kutoka kujua yale ambayo yanafanyika katika pale kule New Life. Nilitoka moja kwa moja mpaka nikafika Majaoni, New Life Majaoni. Nilipofika Majaoni nikapata kwamba kuna watu wengi waliokuwa wanafika maeneo yale, na kuna watu wengi waliokuwa wanafika wakiwa ni wagonjwa, wengine wako katika hali ambaye ya maututi, na kuna wengine pia wanakufa kupita pale. So nilivyokuwa pale hiyo siku niliyofika ndio siku ambayo watu 8 walipata kufa katika ndani ya kanisa, ambaye mimi nilikuwa moja wa wenye lala katika kanisa hiyo siku. Ikabidi msimamizi wa New Life ambaye ni Pastor Ezekiel akatoa amri kwamba kuanzia leo hakutakuwa na mmoja wa kulala katika maeneo yale katika ndani ya kanisa. Ndio watu wakatolewa nje. Jioni yake mimi nilikuwa nilipofika pale, ikabidi sasa mimi sikuwa na mahali pa kulala, tukatoka watu wote waliokuwa wamefika pale. Kulikuwa na wengine walikuwa na uwezo wa kuchukua nyumba, kulikuwa na wengine ambao hawana uwezo wa kuchukua nyumba, ambaye wengi wao walikuwa hawana uwezo wa kuchukua nyumba na wengine walikuwa ni wagonjwa. Wakatolewa nje. Tulivyokuwa tuko pale nje, geti kafungwa.
Kuna wengine pia watatu wakawa wamepoteza maisha yao pale katika pale nje, ambaye walikuja wakachukuliwa na polisi, gari ya polisi, kuwapeleka kwa mochari. Nilikuwa ninaendelea pale ndio nikaona nikaanza kujiuliza maswali kama kweli watu wanasema watu wanapona, watu yale yote ambaye nilikuwa nikiyaona nikiwa nyumbani na hata yale yote ambaye naona nikifika pale, nilikuta ni mambo mawili tofauti. So nilivyoanza nikafuata jamaa mwingine ambaye alikuwa ni Asha pale ndani, alikuwa anaitwa Ezekiel. Kwa sasa ni marehemu. Alikuwa pale katika anahudumu katika pale New Life. Nikamuuliza, bana, mimi naye niko na picha, kuna ka story nilikuwa nayo, kuna kitu ilinifanya jicho nikiwa katika maeneo ya Ukunda, nilikuwa nafanya kazi Bidibadu. Ndio nikakutana na jamaa mwingine ambaye alinipiga jicho, ikawa nikaenda hospitali, nikaenda kwa Life Center mpaka nikatibiwa, hali yangu ya kawaida. Hiyo ilikuwa ni 2019. So ilivyo hiyo 2019 2020 hapo, kwa sababu ilikuwa ni December. So hiyo kitu ikakuja kwenda kwa Pastor Ezekiel, nienda kwa mwezi wa 11 2021 ambaye ndio nilienda hapo. Sasa kuanza hapo ndio nikakaa hapo hiyo mwezi wa 11, mwezi 12 ambaye nilitoka February. Nilitoka February 2022 ndio nilitoka pale kwa Pastor Ezekiel. Nilienda na gari nikiwa naenda kwa nia ya kujua kwamba ni nini haswa kinachofanyika pale ndani. So kupitia yale mafundisho niliyapata katika kupitia ile kipindi cha Jicho Pevu, ndio nilikuwa naenda kujua labda yenda akawa huyu pia ni wale wale waliokuwa wanafanya yale vituko katika haya makanisa. Ndio maana nikatoka pale nikawa naenda. Na ndivyoenda pale katika ile story yangu nilikuwa na jicho, ilikuwa kuna jamaa alikuwa amenipiga jicho, nikaenda pale kwa Life Center nikatibiwa, jicho ikarudi sawa, ikawa nilikuwa nimepona. Lakini bado nilikuwa nimebaki na hiyo kapicha katika Facebook. So nilivyo download ile picha nikawa naenda nayo pale kwenda kuweka pale, kwenda kutafuta kujua kwamba haya yote inayofanyika ni ya kweli ama ni ya urongo. Ndio nikafuata jamaa mwingine anaitwa Ezekiel ambaye alikuwa ni mhudumu pale kama Asha. So nilivyomfuata nikamuuliza, niko na hii picha na nilikuwa ningependa sana na mimi naye pia kutafuta nini maisha, na hii picha nikitoa testimony pale ndani naweza nikapata pesa. Akaniambia hii picha, na ni vile nimuelezea ile story vile ilikuwa, akaniambia ukienda pale utafanyiwa interview na baada ya interview mtaelewana, na wewe usikubali wakupee chini ya 100,000. Akaniambia nenda pale, nitaenda kuongea na Maraga. Kuna pastor yuko hapo ndani anaitwa Maraga ambaye alikuwa ndio karibu sana na Ezekiel. So nilivyo alinielekeza, tumeongea hivyo, tukaenda kwa huyo Maraga. Maraga alivyo pia kuangalia ile picha akasema hii inaweza kuwa nini? Inaweza fanya kazi. Ilikuwa ni Jumapili hiyo wakati. So Monday nikaambiwa kwamba nitaingia wapi kwa interview. Sasa nilivyoingia kwa interview pale Majaoni Prayer Center, hii kanisa, mlango ya kanisa iko huku, hii ofisi iko pande hii. Alivyoingia pale nikaanza kuhojiwa, tukaanza kuelewana na kuongea, kumwambia yale ambaye na niko nayo. Akanambia hii kulingana na wale watu watavuta, kulingana na wale watu ambaye wataona hii picha watafuatilia, ukiongea vizuri ndio nitakulipa, lakini hiyo laki nitakulipa hata zaidi ya hiyo laki. Ikawa ile maelewano mimi kwangu mimi nilikuwa nimwambia nini, 100,000. So nilivyofika siku ya Monday ndio hiyo ilikuwa ni interview. Tuesday ikawa ni siku ya ibada. Siku ya ibada ilivyoingia pale, tukaenda tukafanya hiyo testimony. Nikaenda nikafanya nini, nikatoa ile ushuhuda kwamba vile niliingia hapo katika hiyo kanisa, na nilivyoingia katika hiyo kanisa niliingia katika dunia nyingine na nikapona na watu wakapiga makofi. So nilipokuwa naongea tukawa tunawajana na Ezekiel live, nikamaliza hiyo interview. Baada ya hiyo interview ikawa ilikuwa ni jioni yake niende nikalipwe. Nilivyofuata Maraga, Maraga akaniambia wewe sasa fanya hivi, wewe kuwa mtendakazi hapa ndani ili ukiendelea mzee bado yuko busy. Akiwa tayari atakupa ile nini, ile pesa. Nilisubiri hiyo pesa sikuwahi pata. Nilivyokuwa namuuliza hakuna mwenye anataka kunijibu. Sasa ikawa Maraga ameanza kuwa mkali. Nikimuongelesha kuhusu hiyo pesa ananiambia stories zingine. So kulingana na zile video vile ilikuwa kwa YouTube na ilikuwa katika station ya New Life, na watu wengi waliokuwa wanakuja walikuwa wameniona pale. Wanavyokuja, na mimi nilikuwa nalala katika kibanda katika hapo, hii ni kanisa na kuna kibanda hapo nje, nilikuwa nalala hapo. So nilivyokuwa nalala pale, sasa watu wakija walikuwa wanachukua namba yangu, wakienda wanachukua namba wakaenda, wewe ulipona hapa. Sasa inabidi ni mimi niwaambie, nilipona kwa sababu nilikuwa sitaki kutoka pale. So nilivyowaambia hivyo wakachukua namba yangu wakaenda. Nilikuwa na watu kama zaidi ya watu 20 ambayo walikuwa wamenitumia pesa niwachukulie maji. Wakati walinitumia hii pesa, kulikuwa na msimamo wa serikali katikati Ezekiel na hao kwa mambo ya haya maji. Hiyo ni wakati ambaye watu wa serikali walikuwa wanataka hii maji iwe na kampuni ile muhuri ya KEBS. So ilivyokuwa hii maji haikuwa nayo, ikasimamishwa. So Ezekiel akaenda akatafuta hilo nini, ile muhuri ikaanza kupigwa, ndio ile maji likatoka katika ile chupa kubwa ikakuja katika chupa ndogo. Na nikiwa napeleka hizi maji, kilicho nilijua kwamba hizi vitu ni kucheza wakili. Kuna mama moja alinitumia pesa akiwa Nairobi nimwekee maji. Ilikuwa ni kampuni ya Active ndiyo alikuwa anatumia hiyo wakati huo ya maji. Nikachukua karton mzima, alikuwa anataka karton nzima, nikamtumia kwa maji ambayo sio haikutoka wapi pale kwa Ezekiel. Ndio nikachukua ile maji nikamtumia. Alinitumia 1000 ambaye alikuwa anataka hiyo maji carton. Ambaye nilivyoenda nikanunua hiyo maji ilikuwa ni 1400 na parcel ya kutumana. Nilikuwa natumia kampuni ya Tamid na Transline kupeleka hizi maji. So nilivyomtumia baadaye akanipigia simu. Nakumbuka hii maji nilikuwa nimechukua tu kwa kando, si kwa Pastor Ezekiel. Nikamtumia. Nilivyompigia simu akaniambia ile maji imenisaidia mpaka mtoto wangu amepona. Nikajua kwamba kumbe hii kitu ni mchezo inachezewa watu hapa. Sasa ndio akaja akabadilisha hii kutoka ile maji kutoka ile ka Active na hii mpaka maji ndogo, ikawa sasa inatoka kwake. Ndio hao watu wakanitumia pesa. So kuna siku nilikuwa na 25,000 ya watu ambao walikuwa wamenitumia hii pesa ili niwawekee maji zie. Nilikuwa na watu wa Meru, nilikuwa na watu wa Kisumu, nilikuwa na watu wa Nairobi, nilikuwa na watu wa Kakamega ambao walikuja hapa lakini wakachukua namba alafu baadaye wakatuma pesa. So walivyo ile maji zimekuja na vitambara, nikaenda nikachukua maji ya 10,000 na vitambara za 10,000. Sasa nikawa nazipack kila moja, nilikuwa nimeandika majina. Ukinitumia pesa naandika majina. Na ndio nikatoka nikaenda kwa kampuni ya Tamid, nikaenda nikamwambia kama nitakuwa naleta parcel nyingi, naomba pia mnipunguzie bei ya parcel kidogo na mimi naye nipate kitu. Ndio wakakubali, wakawa wananipunguzia, wakawa kila parcel walikuwa wananichukulia mia ngapi? 200, 200. Hizi 200 ndio wenye walikuwa wananitumia 400, ambaye 200 ilikuwa inabaki yangu. Ndio nikaanza kufungua ka kiosk hapo ya maji na soda ikiwa hapo nje. So hii siku ambayo nilikuwa nimenunua hizi maji nyingi, ndio Pastor Maraga akaja na msichana mmoja, mama mmoja. Akawa ananiambia kwamba bana, huyu mama alikupea 2000. Nimpe 2000. Pastor Maraga alikuwa anataka nimpe ile 2000. Nikamwambia mimi siwezi chukua hii, watu wote ambao unaona hapa hakuna mwenye amenipea pesa cash, ni watu wa M-Pesa na majina zao niko nayo hapa ndani. Kama wewe unasema ulinipa pesa na wewe uko hapa, ulikuwa unanipea ya nini na maji ndio ile pale, na wenye na wachukulia maji ni wenye wako mbali. Nikamwambia mimi hiyo huyu kuangalia jina yake haiko katika kitabu. Nikasema mimi hiyo pesa sitoi. Ilikuwa ni Jumapili. Pastor Maraga kanilazimisha mpe huyu pesa. Nikamwambia mimi siwezi mpea mtu pesa ambaye hajanipea pesa. Hiyo 2000 nitatoa wapi wakati ambaye watu wao hii maji tayari inaenda ni nani ya watu. Kidogo tu Land Cruiser akawa, kulikuwa na gari ya polisi ilikuwa inalinda watu hapa, akaenda akawaita. Nikabebwa pale. Nilipobebwa nikaacha kila kitu pale. Hizi maji ambayo nilikuwa nimenunua mpaka ile duka yangu, kulikuwa na msichana nilikuwa nimeweka hapo ambaye alikuwa ananiangalia upande hiyo huo wa kiosk kwa kuuza hizi maji nini, na mimi nilikuwa nashughulika mambo ya parcel. The same same Pastor Maraga alinipea shati. Hapa kulikuwa kumeandikwa New Life, ambaye hii shati alikuwa amenipea wakati ambaye nilikuwa na hudumu ku Sasa nilikaa nafanya hii kazi, nilienda nikaandika hapa nyuma parcel collectors hapa nyuma. Sasa nikamwambia sasa ili na nikaandika kadi ya, nikaweka picha yangu na namba yangu ya simu. Nikawa ile kazi nilikuwa nafanya pale nje ilikuwa ni wazi, ili mtu mwingine asije akasema kwamba alinipa huyu pesa na si huyu. Ikawa najiidentify, ndio hiyo kitu nikabebwa nikawekwa kwa Land Cruiser. Huyu nani, Pastor Maraga akasema kwamba wewe unakaa hapa unachukua pesa ya watu kwa njia ya urongo na unajifanya pastor. Nikabebwa nikawekwa kwa Land Cruiser mpaka Kiembeni Police Station. Nilipofikishwa pale na huyu mama pia tulipandishwa nayo gari. Kufika pale wakanilazimisha, mpe huyu mama uachiliwe hii kesi, wachana na huyu mtu. Nikamwambia huyu mama nitampa pesa vipi? Mimi hata kama mnanifunga mnifunge, lakini huyu mama sija haja nipa pesa yoyote. Jina yake ama M-Pesa statement iko wapi? Wale mapolisi wakanilazimisha, mlipe huyu mama tukuachilie, hatuna haja ya kukuweka hapa. Nikachukua 2000 kwa M-Pesa ambaye kulikuwa na wenye marafiki zangu ambao walikuwa bodaboda mwenye tulikuwa tunasaidiana nayo, wananibeba nikinipeleka kule. Ndio nikawakopesha hizo 2000 nikawapea. Baada ya kupeana 2000 nikawekwa ndani. Kesi ya kwanza niliandikiwa kesi ya kwamba kujifanya pastor na ku print t-shirt na kuchukua pesa kwa watu illegally. Baada ya hapo nikawekwa ndani. Nilimaliza hiyo Sunday nililala hapo. Monday, Tuesday ilivyofika ikawa sikupelekwa kotini. Sasa ule OCS akaja akaniuliza, kwani nini katikati nyinyi na hawa? Nikamwambia namba yao wenye walinitumia pesa ni hao. Mpigie hata moja simu muulize kama kuna moja. Nilimpigia simu nikamwambia nitumie pesa kwa njia ya urongo. Hao watu ndio walinipigia simu na wakaniambia uko hapo karibu na kutumia pesa nichukulie maji uniwekee gari ije. OCS alichukua namba ya watu akaconfirm. Alivyo confirm akapata yale watu wanasema kwamba sisi hatuna haja na huyo kijana. Huyo kijana sisi ndio tumemtuma. OCS alinipea bond ya 3000. Akanambia toka uende uongee na pastor, labda hao wafanyikazi wake ndio haja kufanya nini? Haja kuelewa. Lakini OCS hakujua kwamba kuna kitu katikati mimi na hao. Kwa sababu nilitoa ile ushuhuda sikulipwa. Na sasa hao wamekuja katika mimi nimeacha na ile story ya kulipwa, nikaacha na hiyo pesa, bado nikakuja katika hii kazi yangu, hii kazi ya ambayo ninafanya, bado wakawa wananifuatilia. Alivyonipa bond ya 3000 nikatoka nikaenda mpaka kwa kanisa New Life Majaoni. Nilipoingia kwa kanisa nilikaa pale mbele. Nilimpata Pastor Sara ndiye alikuwa anahubiri hiyo siku. Pastor Ezekiel akiwa yuko. Nilijaribu kubeba mkono ili aniongelesha, hakutaka, mpaka nikaleta fujo. Nilipoleta fujo nikamwambia nataka kuongelesha wewe. Watu wakaa wananiangalia. Walivyo watu waniangalia, sasa ndiye akaona haya, akaanza kuniongelesha. Akaniambia nini mbaya kijana? Nikamuuliza mimi ndio yule kijana alikuwa na kaa pale nje ambaye nilikuwa Asha hapa, na baada ya Asha mimi nikaamua kukaa pale nje, ikawa nasaidia watu wenye wako mbali wapokee nini maji. Lakini mpaka saa hii nimeshikwa, nimewekwa kule kwa polisi, naambiwa mimi nawafanya nini, na watapeli, na kuna hata moja mwenye nimemtapeli. Na nilivyorudi nikapata zile maji zote nilionunua pale, zile za 20,000 zilichukuliwa, zile kioski changu, ile maji, soda, zile vitu vyote zilichukuliwa, kila kitu zilichukuliwa pale. Sasa nilivyomuelezea hivyo, hizi vitu mimi nazitaka hizi vitu kwa sababu mimi sina mahali ambayo nitatoa hizi 20,000 nipe watu pesa zao juu hao wanataka maji na wamenitumia na wananipigia simu. Sasa nilivyokuwa naongea naye pale kwa hiyo station yake ya New Life, ikawa watu wengi ambao walikuwa wamenituma walikuwa wanaona ile clip pale live, kwa sababu kuna watu wengi walikuwa wanafuatilia ile TV wakiona. So nilivyotoka ikawa nabishana naye, yeye ananiambia wewe umegeuka kanisa ya New Life kukua kaburi ya nini ya pesa. Sasa nikamwambia hao watu wako mbali na wamenipigia simu. Mimi wengine hata nastukia napata M-Pesa message, alafu baadaye ananitumia oda yake. Na oda yake ndio hii nimeandika hapa. Nimekuja mwenye nimenunua hizi maji na hizi vitambara yuko pale nje ambaye anauza, na huyu mtu ni mfanyikazi wako. Kwa nini mchukue hizi maji zote mziende nazo na wakati ambaye hizi ni za wenyewe? Na mimi pia nilikaa na nimesimama kama msaada wa wenye wako mbali. Ati nani alikwambia hao watu watoke huku waje huku wenyewe wafuate maji wenyewe? Nikamwambia sawa, but lakini hao watu watapata maji yao vipi?
Kwa sababu already nimekuja nimepata mpaka soda zangu, vitu vyangu vyote vimeibiwa na nilikuwa nimeshikwa na polisi. Akanambia mimi hakuna kitu ambaye unaweza niambia kuhusu mambo ya hizo maji, hiyo ni sauri yako. Alivyoniambia sauri yako, nikamwambia basi niombee niwe pastor, ikawa sasa namjaribu imani. Niombee basi niwe pastor, sije kawa nikakuwa mtu mbaya. Akanambia mtu wa kuombewa hasemi. Nikasema sawa, nikatoka. Nilipotoka sikukufa moyo, nikawa pale nje kuna jamaa hakuwa amepona. Kwa sababu mimi kuna scandal za watu kufa pale nilikuwa nimezishuhudia mingi sana pale ndani. Sasa kuna jamaa alikuwa ametoka Meru, alikuwa mrefu hivyo, alikuwa na vibrate. Alikuwa na ugonjwa hii vibrate. Alipokuja pale akawa anateseka. Huyu Maraga na mwenzake alikuja akamtoa kwa kanisa akamtupa hapa nje. Alipomtupa hapa nje, mimi nikambeba tukaenda tukakaa naye katika hiyo mahali ambayo nilikuwa nalala, ilikuwa katika varanda ambayo nilikuwa nimeweka box, nikambeba nikakaa naye pale mpaka nikaingia. Jamaa mwingine alinipea bodaboda pale Sanzu, nikapiga bodaboda, ikawa sasa nimeachana na mambo ya nini, napiga bodaboda, ikawa tunakula na huyu. Baada ya huyu nikachukua namba yake ya ndugu yake, nikampigia simu, nikamwambia bwana, wacha mambo ya ku brainwashiwa na kuambiwa kwamba unaombewa unapona. Hapo posipo kwenda hospitali utakufa. Na unaona wenzako wangapi wanakufa na wanachukuliwa hapo wakienda. Kama wewe pia ukileta ugonjwa wako hapa hizo vitu, nenda hospitali, Mungu hata pia atatumia hiyo hospitali kusaidia, lakini huwezi kaa hapa hakuna kitu chochote ambayo unashughulika na unakaa hapa. Ule jamaa akaniambia bwana, mimi nimejaribu hii, nimetoka kutoka kule mpaka huku na mimi bado nina imani. Nikamwambia imani gani ambayo unaona mpaka imani ambayo unaingia mpaka kwa msitu? Nipe namba ya baba, namba ya brother yako. Akaniambia mimi nina brother yako. Nikampigia simu, nikamwambia, akaniambia huyu ndugu yangu nimemuongelesha mara ngapi anakataa. Namwambia tumpeleke hospitali, hataki, anasema anakuja wapi? Kwa Ezekiel kuombewa. Nikamwambia basi njoo, mimi nimemuongelesha, uje mchukue ndugu yako upeleke wapi? Hospitali. Ule ndugu haikumaliza siku mbili siku tatu, tulikuwa tunakaa naye hata mahali ambaye tunakaa naye, mkitaka niwapeleke mahali tulikuwa tunalala na ule mzee aliyotupea ile varanda bado yuko. Ule mzee ule ndugu yake akaja akamchukua akamenda naye wapi? Meru. Kasa ya pili kulikuwa na mama mmoja alikuwa anaitwa Grace. Alikuwa amekuja katika pale New Life kuombewa. Alipokuja pale ule Grace alikuja akashindwa na nauli ya kurudi, akaingia katika washa. Kuingia kwa washa akawa analazimishwa kufunga hizi kufunga, kwamba usipofunga yale mapepo yanakurudia. Ule mama kafunga mpaka akafika mahali akajiondoa katika ile washa, akawa anakaa pale nje. Alipokuja nilikaa katika karibu na wamama wenzake pale nje. Sasa nikipita hivi akaniita, kijana njoo, naomba tu kitu kidogo yani uko nayo unisaidie nayo. Nikamwambia mama, mimi niko na shilingi 100. Akaniambia chochote ambayo utaninunulia. Nikaenda kwa hapo hivi kuna Msomali, nikaenda kwa Msomali nikanunua maziwa na keki mbili. Nilipomnunulia maziwa akamaliza maziwa na keki moja na nusu. Alipomaliza akaniambia chukua hii namba umpigie mtoto wangu umwambie anisamee. Nikachukua namba yake. Nilipompiga ule mtoto wake kumuongelesha akaniambia huyo mama tumemuongelesha mara nyingi sana tumpeleke hospitali hataki, anasema anakuja anakuombe, anataka kuombewa. Mimi stori zake sistaki. Alipokata ile simu kumwangalia yule mama, nakuja napata yule mama tayari amekata nini? Amekufa. Alipokufa pale bado niko na ile simu yake, ile simu ikazima. Bahati mbaya, sijui vile huyu jamaa ana nini. Ile simu ilivyozima, ile hata kujua vile naweza msaidia huyu mama nimwambie mamako sahi amefanya nini? Amekufa. Ile simu ikazima. Nilivyorudi pale nikaenda nikapeka peka ile nini zake, nikapata ID yake. ID yake alikuwa anaitwa Grace, jina fulani hapo, lakini jina ya kwanza ambayo nilipata ilikuwa inaitwa Grace mtu fulani hapo. Sasa nilivyo ndio wao mama wakaambia watu, gari ikatoka kwa New Life ya Double Kevin. Ilivyofika pale Land Cruiser ikaja ya polisi. Land Cruiser ilivyokuja, na kawaida waga najua wakati ambaye wewe uko karibu lazima uende ufikishe mtu, kwa sababu ule mama nilianza kumsaidia mpaka nikampea nini. Sasa nimfikishe hata mahali ambaye anaenda kupelekwa, kama ni mchari kama ni nini, at least ile wakati ambaye wale watu wao watakuja kumtafuta Ni ya hii simu. Hii simu nilipokonywa, wakachukua wao, polisi wakawachukua, akamweka pale ndani, akasema anapeleka wapi? Mochari. Na mimi nikaambiwa wewe kazi yako imeisha. Alafu hiyo siku nilivyokuwa naambia kwa nini hamtaki mimi nipeleke nifikishe mpaka wewe, ndio nikapata hiyo siku yake. Nilikuja nikapigwa na vijana wengine wawili, hata mmoja nilimwona akiomba hapo nje ya mahakama juzi, kwa sijui alikuwa anataka kufanywa nini. Nilimwona kwa TV moja. Ndio nikapigwa hivyo, nikamwambia wewe nikajaribu kwa hii kitu ambayo mnafanya ipo siku yatajulikana tu. Ule jamaa akakuja na kitu nini kikagonga hapa. Ilivyogonga hapa tu ikawa nikazirai. Nilivyozirai nikamaliza kama around sijui nilimaliza dakika ngapi, lakini ule mzee ndiye aliniambia bwana wewe usipochunga hapa utatoka na kifo. Kuna mzee hapo ambaye yuko karibu. Rudi wapi? Rudi nyumbani kwenu. Ndio nikatoka ilivyokuwa hapa sikuenda hata hospitali, unaona hata kushona sikupata nafasi ya kwenda kushonwa. Nikaenda pale nini Bamburi Police Station. Nilipofika kwanza kuongea tu story ya Ezekiel, siku hata kutaka kuingizwa ndani, nikafukuzwa pale Bamburi nini inaitwaje pale Bamburi Police Station, ile ukitoka Sanzu ukiwa unakuja hivi, ile police station ambayo iko hapo. Hata hawakutaka kunisikiza hata kuniingiza nini, nikaenda. Sasa ndio nikatoka hapo nikaenda wapi? Ukunda. Nilivyoenda Ukunda ikawa mambo story na kuwa upasta nikasema watu wengi wanasema kwamba wanaombea watu kumbe ni wahalifu. Na mimi ikawa ile unyama niliwapitia pale, nikaanza kuwafikia hao vijana ambaye hawana akili pungwani kule Ukunda. Nikaenda kwa chief, ikawa tunawasanya, tunawapea chakula. Ndio kitu ambaye nilikuwa nafanya mpaka hii kisanga hichi kitokelezee. Unaona nini? Unaambiwa ukifika mahali, unajua mimi nilikuwa ni hustler. Unaona? Na nilipofika pale nimeahidiwa pesa na naambiwa ngojea. Nikiwa naongojea ndio hii sasa hii kukua na kiosk ilikuwa ni njia ile wakati ambao nilikuwa nasaidia wale. Ilikuwa ni ile mtu amenitumia 400 na nimebaki kwa kampuni wamenipunguzia mibaki 200. Sasa na mimi naye nisiwe mtu wa kuibia watu. Sasa nikaamua kukua na ile biashara yangu mimi mwenyewe. Sasa ndio nikaanza kufungua ile biashara ya maji, wakati ambaye mimi maji yangu sikuwa nauza kuponyesha watu, nilikuwa nauza mtu ambaye akiwa na kiu anakunywa. Na hata zaidi ya watu wengi ambao nilikuwa najaribu kuwapea mawaidha kwamba hii unayofanya si makweli, lakini walikuwa already brainwashed, ambaye ukimwambia wewe ndio mwenye makosa. Nashukuru Mungu kwa sababu yale nilipofika pale alinionyesha before, kwa sababu tulilala ndani ya kanisa na watu wakafa. Sasa mahali ambayo kuna Mungu kweli kifo inapatikana, ilikuwa ni lazima mtu akufe. Alafu kile ambaye huyu pastor alikuwa anatumia nayo vibaya ni kufanya watu wawe na imani potovu. Kwa sababu gani? Siku zote Mungu anatumia kitu, anatumia daktari, anatumia mambo mengi, anatumia mtibabu mtu kufanya nini? Kupona. Lakini yeye anakulazimisha wewe ikuwa na imani na hii. Unaona? Wakati ambaye mtu yuko hospitali, yuko wenye walikuwa nafika pale walikuwa ni watu wengine, ni watu ambaye ukimuona hivi mtu anatoka from nowhere all the way from Nairobi, ama akifika pale hapo kwa New Life anakufa. Kwa nini akifika hapo kwa New Life ndio afe? Hizo njia zote nini? Ambaye nashukuru sana Mungu kwamba alijibu maombi yangu. Kwa sababu nilipokutana naye kule Majaoni, nilimface nikamwambia, hii yote unajua kwamba mimi nilitoa testimony ya uongo. Nikiongea naye hivi live. Nikamwambia Pastor Ezekiel, hii unajua kwamba tulielewana unipe 100,000. Hamjawahi nipa. Mkaniambia mko busy, mko busy, mko busy. Nikaamua kuachana na hizo pesa, nikaanza biashara yangu. Hao watu ni walikuwa wananitumia pesa, walikuwa ni watu wako ambao walikuja kufa. Na mimi kwa njia ya msaada, hakuna mwenye mahali ambaye nilikuwa natoa hizi maji zako. Ni pesa nilikuwa bado nakuregeshea. Na kwa nini tena bado mnaendelea kunifuatilia mpaka mniweke ndani, mpaka haya yote mnipitize? Akaniambia, ushaona mtu wa biashara anataka hasara? Hiyo ndio kitu kauli ambaye Ezekiel live Majaoni, hizo nyumba ambayo unaona bado ilikuwa ndio inaanza kujengwa. Hizo kanisa zote ambayo unaona hapo ndio ilikuwa inaanza kujengwa. Akaniambia, ushawahi ona mtu ambaye wa biashara anataka hasara? Nikamwambia hapana. Basi Usinisumbue. Nikamwambia Mungu yupo na nikamwacha. Sasa hii Ezekiel yako Mavueni,
Kwa hivyo wakati huo alikuwa
Majaoni. Hii janga yote mimi janga hii yote ambayo imepitia ni hapa Majaoni. Mavueni nilienda mara moja tu, na tena nilienda nikijificha ficha. Kwa sababu already wale watu walikuwa wanatafuta wafanye nini? Waniue, kwa sababu walijua kitu kama hichi nikiyafanya kuna onjua. Kumbuka walifanya nikasema urongo na wanajua hawakunilipa. Sasa ni rahisi sana mimi siku moja kufanya nini? Kufanya mambo kama haya. Unaona? Ndio maana mimi niliamua na nilienda kuanza kutafuta Mungu kwanza awe security wangu. Sitaki security ya binadamu kwa sababu binadamu hubadilika wakati wote. Na yeye ndiye alinipea uwezo na nguvu ya kufikisha hapa na kufanya haya. Kwa wale ambao niliwapoteza, kama unanisikia ama unaniona, kuwa na imani ya Mungu na ufuate yale Mungu anayataka, usifuate maneno ya binadamu na usipotozwe na vitu ambaye unaona kwamba zinakuingiza kwa msimu. Mambo na ugonjwa si mambo ya kuweka. Kuna mahali mengine ambaye Mungu yuko kila mahali, hata hospitali Mungu yuko. Sasa mtu asikutoe kwa hospitali kama yeye ni wa Mungu kweli, kwa nini asije hospitali akaombea watu? Kwani hii Coast General imefungwa? Hizi mahospitali ambayo watu wagonjwa wako wamelazwa, hawezi kaombea hapo ndani kama yeye ni wa Mungu kweli? Mimi kwanza, kitu ya kwanza, mimi nilifunga na Waislamu. Nilifunga na Waislamu. Na baada ya mfungo nilimwambia Mungu, mimi yale ambayo nataka, hata sitaki pesa, sitaki nini, yale ambayo nataka, wenye wanapoteza wale watu, eri ungewaweka wazi ili wapate kujulikana. So hata hii kuna watu wengi niliwaambia Ukunda ambaye nilikuwa najaribu kuongelesha, nilimwambia hii unayoenda ni shimo. Ananiambia hapana. Nikamwambia siku moja Ezekiel atashikwa. Kuna wengi niliwaambia, hata juzi walivyoshikwa, ananiambia kweli ile kitu uliona. Si kwamba niliona ile tabia yake. Siku zote ukifanya maovu lazima siku yako ifike.
Sasa nataka niagusia ya mambo kufuatana na watu ambao ni vigumu sana kwao kutoka kwenye singa za manabii wa uongo. Wandugu zangu, sio kawaida ya kwamba mtu anunue maji, kununua maji eti utapona kupitia maji. Na kweli kuna wengine wao ambao vinatumika hivyo vitu, labda inaweza kuwa ni imani yao tu imewaponya. Na sio kawaida mtu ya kwamba anunue kikomo, eti ananunua kikomo, eti kikomo kitamponya. Sio kawaida. Huyo mtu tayari kama vile amechezewa akili. Sio kawaida kwa mtu kununua mafuta, kununua chumvi. Sio kawaida. Sio kawaida mtu kukanyaga chumvi. Ni kitu ambacho kwanza hakieleweki. Huyo mtu lazima ashachezewa akili, akili yake haiko tena sawa. Nasema haya mambo kwa sababu sisi ambao tumeijua kweli tuwakumbuke sana wale ambao wamefungwa na hawa manabii. Wandugu zangu, nabii wa uongo ni mtu ambaye amemkufuru Roho Mtakatifu. Pia manabii wengi wa uongo ni nusu jini, nusu mtu. Ndio maana hawana feelings. Hawana feelings kabisa. Wanaweza katumia jina la Yesu kwa njia mbaya. Hana feelings yote ile juu ya jina la Yesu. Ni mtu ambaye tayari ameukana ubinadamu, hajali na Mungu hata kidogo. So ni mtu ambaye Biblia inamwambia kwamba ametenda dhambi ya mauti, hawezi akasamehewa. Lakini ndani ya makanisa yao kuna watu ambao ni wazuri, wanamtafuta Mungu kweli, wanamcha Mungu, lakini hawakupata maarifa ya kupambanua. Karama ya kupambanua roho ni karama ambayo ipo. Karama ya kupambanua roho, unaweza ukamuona mtu tu anafanya muujiza na hapo hapo roho wa Mungu akasema huyo sio mimi. Hiyo ndo karama ya kupambanua. Lakini watu wengi hawana hiyo neema, ni watu wachache ambao wana hiyo neema. Na kibaya ni ya kwamba watu wengi ambao hawana hiyo neema pia vile vile wamefungwa maarifa ya kusoma neno. Kusoma neno kwao ni vigumu. Laiti ingelikuwa ya kwamba wanasoma maandiko. Maandiko yana uwezo wa kufungua akili ya mtu, hawangekuwa wanafungwa hivi. Kumbukeni sana watu ambao wamefungwa na Elimu za manabii wa uongo. Elimu ambayo inafunga watu wengi sasa hivi ni elimu ya nyota, elimu ya jini maaba, elimu ya mafanikio na elimu ya sadaka. Hizi elimu tano zinafunga watu wengi sana. Lakini ninawaambia ndugu zangu, ukiacha dhambi, jini maaba hata kusumbua. Ukiacha dhambi tu na ukiwa katika Kristo, hakika yote mambo waga yanakimbia yenyewe. Ukiacha dhambi, nyota yako itang'aa. Mjifunze kwangu mimi. Mimi ni mtu ambaye nilikuwa nimefungwa. Hiyo nyota ambayo waga naongelea nyota ni kitu cha kawaida, ni kitu ambacho tu Bwana anaangalia, Bwana anaangalia moyo wa mtu. Na waga napa watu mfano huu. Wakati Daudi tayari ametiwa mafuta ya ufalme, alipitia changamoto nyingi. Mkristo wa siku hizi kwa zile changamoto ambazo Daudi alizipitia, angelisema eti ya kwamba nimefungwa nyota. Mbona Daudi hakuna siku hata moja alisema nimefungwa nyota? Na yeye ndo alikuwa ni mpakaliwa mafuta. Daudi ambaye alitiwa mafuta ya ufalme aliishi kama mlalaoi, aliishi milimani, aliishi wapi, wanamkimbiza na Sauli miaka tosha wanamkimbiza. Sasa wewe ulitiwa mafuta ya kiufalme, wewe ulitiwa mafuta ya utajiri, eti ya kwamba ung'ang'anie ng'ang'anie utajiri. Lakini Daudi nyota yake iling'aa tu ni kwa sababu alikaa ndani ya Kristo na kumwacha Kristo. Wewe naye vile vile usipomwacha Kristo, ninakwambia kila kitu ambacho unakitafuta kwa Bwana kitakuja. Watoto wako ambao wanapigwa pigwa na magonjwa watapona. Mme wako ambao anasumbuliwa atapona. Ninakwambia ndoa ambayo haifunguliwi itafunguliwa. Kibaya ni dhambi za watu zimetawala, watu hawataki kuacha dhambi. So na pia ninataka nigusie hapa kusema ya kwamba usituone tunakemea manabii wa uongo eti labda tunatafuta vitu kwa nia yetu au kwa niaba yetu. Wapendwa, ninasemaga kitu mara nyingi, chaneli hii haingizi hata senti. Nilikuwa ninalipwa zamani, lakini najua inaweza kuwa hata mwaka mzima sasa hivi chaneli hii hailipi. Ilikuwa ni kwa maamuzi yangu mimi. Bwana alikuwa anataka iendelee kulipa, lakini mimi mwenyewe nikasema hapana Bwana. Ni bora mtu amalize somo nzima. So Mungu anaweza akachia vitu, anataka kuangalia moyo wako uko wapi. Na pia sipendagi nijikute nimeanza kung'ang'ania hela sana. Napendaga nimweke Mungu mbele. Na waga ninasihi kila mtu hivyo. Kama wewe unahubiri Injili na YouTube yako mara kwa mara ni matangazo hivi na hivi, unalipa kupitia YouTube, ni kitu ambacho hakiko kadiri na maandiko. Yaani hapo ni kama vile unalipwa wakati wote unahubiri Injili. Na utakuta matangazo yenyewe ambayo yatawekwa kwenye video ni matangazo ya kishetani. Nakumbuka wakati nilikuwa naweka matangazo, ilikuwa ni matangazo ya Waislamu, wa nani, mambo ambayo hayaeleweki. Sasa nataka niwajulishe kwamba hii kazi sio rahisi. Kiukweli ukimwona mtumishi wa Mungu anakemea sana manabii wa uongo, huyo ni mtu wa kuombea. Ni watu wengi sana ambao wana neema ya kusikia sauti ya Mungu, lakini hawana ujasiri wa kukemea nabii wa uongo. Ila ukichunguza maandiko, kila mtume alikemea elimu ya uongo, kila mtume alikemea nabii wa uongo. So ni asili ya mtumishi wa kweli kukemea uongo. Lakini siku hizi unaona watumishi wengi ya kwamba anaweza kaombea wagonjwa, atakuwa ni wa Mungu kabisa, lakini anashindwa kukuambia kwamba hii ndo kweli na hii ndo uongo, anashindwa. So ukiona kwamba mtu anakemea sana manabii wa uongo, cha kwanza ninataka kuambia kwamba sikemei hawa manabii eti ni kwa nguvu zangu. Bali ni Roho uwaga anawafunua. Roho uwaga anawafunua na uwaga anasisitiza. Wakati mwingine sitataka, lakini atasisitiza. Na uwaga sitaki huduma hii iwe based off of manabii wa uongo. Na unaweza kuona pia kuna watumishi wengine siku hizi za mwisho ambao wana ujasiri mkubwa wa kukemea manabii wa uongo. Au ni watumishi ambao ni wa kuombea. Ombeeni sana mtumishi ambaye anakemea nabii wa uongo. Ndugu zangu, nabii wa uongo ni mbaya kuliko mchawi. Ninawaambia ni mbaya kuliko mchawi, kwa sababu yeye anatumia jina la Yesu, lakini Yesu ambaye anamuongelea sio Yesu wa Biblia. Anatumia Yesu ambaye ni Yesu tofauti. Anasema Mungu, lakini sio Mungu wa Biblia, ni Mungu tofauti. Na nilitaka niongelee majanga mengine ambayo uwaga ninapitia kama mtumishi wa Bwana, ili tumuelewe vita ambavyo uwaga tunavipitia kama watumishi wa Mungu. Kazi hii sio rahisi. Waga naona Unakuta kijana tu bado hajasikia Mungu anamtuma bado nini, yeye naye yuko kwenye mitandao anakemea manabii wa uongo. Tulia. Tulia, hii kazi sio rahisi. Unaweza ukafa kirahisi tu, kwa sababu ni watu ambao hawachoki. Mchawi ni mtu ambaye hachoki, atakuwinda mpaka siku ambayo atakuweza tu. Na nilikuwa ninagusia kitu jana na baadhi ya wahudumu hapa, nilikuwa nawaambia katika neema hii ambayo tumepewa, usitarajia kwamba utashinda vita vyote. So nilikuwa nawaambia usitarajie kamwe ya kwamba utashinda kila vita. Kisa tu eti unaombaga sana ya kwamba utashinda kila vita. Kuna wakati mwingine utapigwa, mchawi atakuweza, na haijamaanisha eti ya kwamba Mungu hakujui. Amen. Kila nabii kwenye Biblia aliwezwa na Ibilisi, lakini mwishowe Mungu alimalizika kuwa mshindi. Na huwaga naambia watu hata Yesu Ibilisi alimuweza, lakini mwishowe yeye akashinda kifo. Yesu hakutaka kufa. Yesu hakutaka kufa, lakini alikufa ili atimize maandiko. Mwanipata? So pale vile yeye kufa ilionyesha kwamba Ibilisi alimuweza, lakini mwishowe akaja kumweza Ibilisi zaidi. So Mungu anaweza kuonekana kama ameshindwa, lakini kumbe mwishowe yeye ndo ambaye atamalizika mshindi. Ashajua tayari ya kwamba atamalizika mshindi. Muzidi sana kutuombea, muzidi kabisa kutuweka kwenye mikono ya Bwana. Sio rahisi. Kazi ya Mungu tu eleweni ya kwamba sio rahisi. Nishatumiwa majini, nishatumiwa vitu vingi ambavyo Bwana huwaga anang'ang'ania kutokuniacha, na ninaamini hatoniacha, na wala sidhani siku hata moja ya kwamba Bwana ataniacha. Na nitatuma ujumbe kwa manabii wa uongo wote dunia nzima ambao mnajisumbua na mimi. Eleweni ya kwamba hamutaniweza. Mfanye nini? Ninajua mnafuatilia channel hii, lakini hamutaniweza. Hamtaniweza hata mfanye nini. Hamtaniweza. Munaweza mkatuma majini ya namna gani? Munaweza mkanichukua mkanipeleka wapi? Nitarudi. Nitarudi tu. So hamuwezi mkaniweza kwa sababu nina mafuta ya Roho Mtakatifu, Mungu wa mbinguni juu ya kichwa changu. Hata kama munipige na magonjwa, hata munitumie nini, hata mfanye nini, mwishowe Bwana atawatuma malaika wake na wataniokoa. Haleluya. Hekasitarara. Hata mfanye nini, manabii wote wa uongo ambao wamejiunga kuzimu kutaka kuniua mwaka huu, hata mfanye nini, hamuniwezi. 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 Na hayo mambo ambayo mnayafanya, Bwana atadili na nyinyi. Na kuna kitu ambacho siku hizi Bwana anatuambia kwamba tukiombee, ni kwa watu wote ambao wako Tanzania, bara la Afrika. Ni ya kwamba wapendwa, Ibilisi anazuia vitambulisho. Hicho ni kitu ambacho Bwana ametuambia mwezi uliopita ya kwamba Ibilisi anazuia vitambulisho. Amen. Sasa cha kushangaza ni hiki, familia nzima tayari imepata kitambulisho chao cha green card. Lakini vitambulisho vyangu ndo ambavyo bado tu hadi hivi hawajaanza hata kuvifanyia kazi. Ila ikiwezekana mwezi huu nina renew passport, lakini unaweza kuwa na passport kama una green card ni sawa sawa na bure. So mwezi huu ikiwezekana napata passport, kutabaki tu nipate green card na basi ninashuka Afrika. Haleluya. So ombeeni sana jambo hilo. Na ninajua ambao wanazuia hicho kitu ni manabii wa uongo. Manabii wa uongo hawataki nije Afrika. Wanataka nibaki huku. Ila ninawaambia hamuniwezi, mtaniona huko na nitaweka mikutano mikubwa na mtaendelea kuaibika wenyewe. So endeleeni kutuombea, endeleeni kutuweka mikononi mwa Bwana, na msituombee kwa maombi ya vilio au maombi ya nini. Ningewasihi tuombee kwa maombi ya vita. Tunapambana nao, tunapambana na nguvu zao, na Bwana atakuwa ngambo yetu. Haleluya. Na pia kwa wale ambao wanataka kuchangia kwenye huduma hii, nitaweka namba hapa kwenye channel ya Mchungaji Salome. Mchungaji Salome ndo ambaye anasimamia masadaka zote sasa hivi. Kama wewe ni mtu ambaye kingali unatuma kwenye Cash App yangu, Sio vibaya, lakini sasa hivi Cash App pia imebadilishwa na Bwana. Bwana anataka muwe mnatuma kwa mchungaji Solomon, ndo mchungaji na sasa hivi wa Ukweli Ministries. So nitoka kila kitu kwenye status. Ukiona kama utaendelea kunitumia sawa, lakini mlinzi sahihi sasa hivi ni mchungaji Solomon. Ninawatakia nyinyi wote Ukristo mwema. Kama mnavyoona ya kwamba ni magonjwa ambayo nimepigwa tena na hao manabii. Sio magonjwa makubwa sana, wamenishindwa kwa njia kubwa, wakaniweza kwa njia ndogo ya mafua, lakini Bwana tayari amenishindia. Eleweni ya kwamba siku ni siku, nitarudi tena kwenye utaratibu wa kawaida. Kwa sasa hivi nikingali bado nimefungwa na Yesu Kristo wa Nazareth, bado sijapewa ruhusa kabisa ya kuhudumu, ila nitarudi na tutaendelea kuwa sawa. Amen.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.